Siku ya leo tunajifunza somo linalosema kuivua roho ya ukimbizi, kuivua roho ya ukimbizi. Haleluya.
Amen.
Tunapozungumzia ukimbizi, maana yake tunazungumzia nguvu inayofanya kazi ya kukukimbiza, kukufanya uwe ni mtu wa kukimbia kimbia, mtu ambaye hautulii, hauwezi kuseto, hauwezi kuwa na makazi au makao ya kudumu juu ya maeneo mbalimbali katika maisha yako. Whenever, popote ambapo roho ya ukimbizi inatenda kazi au inatawala, zipo dalili kadha wa kadha ambazo utaweza kuziona, nazo nitakuonyesha pia. Siku zote roho ya ukimbizi inawafanya watu wasitulie. Watu wengi wa Mungu wanateswa na hii roho ya ukimbizi katika maisha yao. Kuna watu ambao maisha yao ya rohoni yameachiliwa spirit ya ukimbizi, hawawezi kudumu kwenye utukufu wa Bwana. Ni watu ambao wanasimama na kuanguka. Ni watu ambao wanaweza kuwa vizuri kwa muda fulani, lakini kwa muda fulani hawawezi kuwa sawa. Wakati mwingine roho ya ukimbizi shetani anaweza akaiachilia kwenye mfumo wako wa kiuchumi. Hebu tuangalie kile kitabu cha Mwanzo sura ya 26 kuanzia mstari ule, kwanza nianzie wa 12 alafu nitaenda wa 18 mpaka wa 23. Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki, na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi hata akawa mkuu sana. Hao Wafilisti wakamuhusudu, na visima vyote walivyovichimba watumwa wa baba yake siku za Ibrahimu babaye, Wafilisti walikuwa wamevifukia, akavijaza vifusi. Mstari wa 18, Isaka akarudi akavichimbua vile visima vya maji walivyovichimba siku za Ibrahim babaye, maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia baada ya kufa kwake Ibrahimu, naye akaviita majina kufuata majina alivyoviita babaye. Kwa hiyo huyu bwana akawa ni mtu mkuu, akawa ghafla akaanza kuwa tishio katikati ya nchi, sio katikati ya mtaa. Akaanza kuwa tishio. Mfalme wa nchi ile ya Gerari alikuwa anaitwa Abimeleki, akaanza kuogopa, anaanza kumwogopa Isaka. Kwa nini? Kwa sababu Isaka alikuwa ni mtu mkuu, ni mtu anayestawi, ni mtu ambaye amefanikiwa sana. Haleluya, wana wa Mungu. Ukistawi, ukifanikiwa sana, kuna watu shetani atakuinulia, watakuhusudu. Lakini habari njema ni kwamba hawataweza kupigana na yule anayekuinua juu. Hawataweza kupambana na yule anayekubariki. Hawataweza kupambana na yule aliyekuzungushia ukuta wa moto. Hawataweza kushindana na huyo. Glory to his name forever. Maandiko yanasema Wafilisti wakaanza kumuhusudu. Sasa ghafla roho ya ukimbizi ikainuka kuanza kushughulika na mtumishi wa Mungu Isaka. Akawa ni mtu ambaye anatoa jasho, anajitahidi, anajibidisha, anatengeneza mazingira fulani. Yale mazingira yakishakaa sawa, mambo yakishaiva, mambo yakishapendeza, mambo yakishakaa mkao, wanainuka eti watu wanagombana naye. Wanamwambia kwamba alo, hapa mahali ulipo, hichi kisima hichi ulichokichimba hichi sio cha kwako, hichi ondoka. Swali ni je, kwa nini hawajapambana naye alipokuwa anaanza katika hali ngumu? Maana yake ni kwamba hiyo ni nguvu ya ukimbizi, ilikuwepo ni roho ambayo inamkimbiza ili asifurahie. Kuna watu katika maisha yenu ambao hii roho imekuwepo ikishughulika na nyie. Nafuu ya Isaka, unaweza ukamshangaa Isaka, lakini nafuu ya Isaka, maandiko yanatuambia kwamba alichimba cha kwanza, wakagombania, wakamfukuza, akakimbia, akawaachia, akaacha na nguvu zake, akaacha na muda wake, Akakubali hasara, akakimbia. Akachimba tena kingine tena cha pili, ile roho tena ikamfukuza, akakimbia, akawachia. Lakini kuna wakati mwingine katika maisha yetu kuna watu ambao tumekimbizwa maeneo mengi sana, si mara moja, si mara mbili. Mambo yamekuwa yakianza kuonyesha dalili nzuri, yanakufa. Mambo yamekuwa yakianza kuonyesha dalili nzuri, kuna mambo yamekuwepo yanainuka kuhakikisha ya kwamba wewe hauwezi kukaa mahali pazuri. Wewe daima yote ni wa kukaa jangwani. Yaani shetani amekuwepo anakuforce, umekuwepo unatumika kama greda, unachonga barabara. Barabara ikishanyooka, lami ikishawekwa, unaambiwa sasa wewe hauwezi kutembea juu ya hii lami, ondoka. Unachimba visima, kisima kikishabubujika maji, wanainuka watu wanakuambia kwamba haya sasa ondoka wewe, sogea. Sogea hapa, huwezi kukaa, umefanania na jangwani, wewe ondoka, katafute tena mahali pengine uende ukaanze upya. Niko hapa nitangazie hizo madhabahu na hizo roho leo ya kwamba wamekukimbiza vya kutosha. Leo waanze kukimbia wao katika jina la Yesu wa Nazareti ali hai. Haleluya. Huyu bwana akawa anakimbia. Maandiko yangu yananiambia kisima cha kwanza ambacho alikichimba pale, wakawa wamepata maji ambayo yanabubujika. Biblia yangu inatuambia kwamba wakaanza kugombana naye. Wakati mwingine kuna maroho yamekuwepo yanagombana na nafasi yako, yanagombania fursa yako, yanagombania nafasi yako. Kuna wakati mwingine Mungu anakuwekea kiti fulani cha enzi katika maisha, anakuambia mwanangu utatawala, mwanangu utamiliki, mwanangu itakuwa 1 2 3. Lakini from nowhere wanatokea Wafilisti. From nowhere. From nowhere means ni roho ambazo huelewi mazingira fulani, mazingira tatanishi, mazingira yenye utata. Unashangaa yale mambo yamegeuka, kila kitu kimepinda kushoto, kulia, nyuma, mbele, mambo yamerudi kuwa mabaya kuliko mwanzoni. Maandiko yanasema wakaanza kumsukuma huyu bwana. Alipochimba cha kwanza, hawakujali gharama ya Isaka, hawakujali muda aliyotumia, wakaanza kumkimbiza. Na huyu mtumishi wa Mungu alikuwepo ajabu kweli kweli, hakutaka ugomvi nao. Kuna wakati mwingine huwa katika maisha kuna watu wanafikiri kwamba wakikudhulumu wamekukata mikono. Sikiliza, hata kama wakikudhulumu, ile nguvu ndani yako inayozalisha baraka inaenda kuzalisha mara mbili, inaenda kuzalisha double. Wafilisti, mfalme wa Gerari alifikiri kwamba akimdhulumu Isaka kisima kile cha kwanza, labda ndo amempiga Isaka moja kwa moja, labda ndo amemuua Isaka kiuchumi, labda ndo amemfunika moja kwa moja. Mimi nataka nikwambie kwamba kila mtu anayedhani amekufunika ndo anakufunua sawa sawa, ndio nyota yako inang'arishwa sawa sawa. Haleluya, glory to his name forever. Yawezekana katika maisha yako kuna roho ya ukimbizi. Unaanza biashara, ikishakaa vizuri inakufa, ikishakaa vizuri inakufa. Yawezekana katika maisha yako kuna mambo umekuwepo ni mtu ambaye mwanzoni katika ugumu hauoni upinzani, lakini akishaanza kukaa sawa upinzani unaanza kutokea. Popote mambo yanapoanza kukaa sawa, upinzani unaanza kutokea. Umesugua goti, umeomba, jambo limeanza kukaa mkao mzuri, yule roho anakufuata, anakukimbiza. Sasa usifikiri kwamba utamuona huyo roho anakwambia kwamba mimi ni roho ya ukimbizi. Hapana, bali kuna nguvu itaachiliwa. Wewe utashangaa tu kimya kimya jambo limeyeyuka kama sabuni. Kuna nguvu ambayo inapambana na watu, inayeyusha mambo katika maisha ya watu. Maandiko yanasema kwamba hawa watu wa Gerari wakawa wamesimama kama hiyo nguvu. Bila shaka hiyo nguvu ilikuwa iko ndani yao, inawatumia watu kuhakikishia kwamba huyu bwana atazama, huyu bwana atadhoofika, huyu bwana atakuwa si kitu, ile familia itakuwa si kitu, ile ndoa itakuwa si kitu, yale maisha yatakuwa si kitu. Sikiliza, popote wanapokutakia usiwe kitu, ndipo unapokwenda kuwa kitu sawa sawa, maana Bwana atakufanyia nafasi. Yeyote anayedhani amekufunika, amekushinda nguvu, leo ndipo unapoenda kwenda kuchanua sana, unafanyiwa nafasi. Glory to his name forever. Wakakichukua kile kisima kwa nguvu, wakamwambia no, haya maji ni yetu, ondoka. Huyu mtumishi wa Mungu alishangaa sana, lakini akaondoka, akawepo amewachia. Kuna wakati mwingine huwa katika maisha usipende kushindana na wanadamu. Kuna mavitu mengine wewe unapoyang'ang'ania unang'ang'ania mikosi.
Kuna wakati mwingine wa Mungu anataka unyamaze kimya ili akutetee mwenyewe. Kuna wakati mwingine wa Mungu anataka aonyeshe ushujaa wake maishani mwako. Wale wanaokuhusudu, Mungu anatamani awaonyeshe Wafilisti ya kwamba yeye ni Mungu anayepigania watu wake kinyume cha Wamisri, kinyume cha Wafilisti. Oh my God. Roho ya ukimbizi. Akaenda akasema anyway sawa, haina shida. Akaenda akachimba tena kingine. Kumbuka Isaka alikuwepo ni mchunga wanyama. Kwa hiyo vile visima vilikuwepo vina umuhimu mkubwa sana. Na unajua wanyama Isaka aliokuwepo nao sio ng'ombe wanne wala watano wala 10. Huyu alikuwepo ni mbarikiwa. Wewe imagine mifugo yote ya Ibrahim baba yake alipewa yeye, alirithi yeye. Na Mungu alikuwa ameshambariki pia vya kutosha. Kwa hiyo wakati huo akaenda akachimba tena kisima kingine. Yule roho hajamuacha. Yawezekana kuna roho haijakuacha. Imekuwa ikikufukuza tangu mwaka wa 90. Imekufukuza tangu mwaka wa 2015. Unampata mchumba huyu, inakaribia mambo yanakaa mkao mzuri, anafukuzwa. Labda mtoto wako anasoma, amekaribia kugraduate, ile roho inamfukuza. Amekaribia wakati wa mtihani, ile roho inamfukuza, anafeli. Labda ni kiuchumi, umeseti mikakati yako, umeseti mipango yako, umetegesha mambo yako vizuri. Yaani unasema kabisa kwamba mwezi huu ndo natoboa, mwaka huu ndo natoboa, mwaka huu ndo naagana na umaskini. Ghafla yule roho ya ukimbizi, ule ufalme wa ukimbizi, unashangaa wameshaingilia hapo kati, wamekupora kila kitu, wamekuacha. Sasa unawaza kuanza upya. Sikiliza, maandiko yanasema akaenda akachimba cha pili. Haleluya. Akabeba mimba ya pili, hajakata tamaa, akabeba tena ya pili, akifikiri kwamba matatizo yaliyonipata mwanzoni hayatajirudia. Kisima sasa hichi ni cha pili amechimba, kile kisima kimetoa maji. Ghafla akashangaa wamemjia tena hayo majeshi ya Filisti. Yanamwambia, leo unakumbuka tulichokufanya mwaka jana eh? Unakumbuka mwaka jana ulijibidisha sana, ulijitahidi mno, unakumbuka? Ndio. Unakumbuka tulichokuwa tumekufanyia? Ndio. Sasa hata sasa hivi pia hapa sio sehemu yako. Akashangaa ujauzito umetoka tena. Anashangaa ameandika barua ya kwanza, ameambiwa mwezi huu unaitwa kazini, jiandae. Anakaribia kuitwa, ile siku anakaribia kupigiwa simu kuitwa, ile roho ya ukimbizi inamkata jina, inamfunika. Umekuwepo ni mtu wa kuapply, umekuwepo ni mtu wa kujitahidi. Yaani wewe sehemu zako ni zile sehemu ngumu ngumu tu, yaani sehemu zako ni zile sehemu za kuchoronga choronga, lakini maji yakishaanza kutoka, kuna roho inakwambia no way, hakuna ruhusa kugusa haya maji, unakimbia. His style life shetani aliibuni kama nguvu ya ukimbizi, na akawepo ameituma kwenye maisha ya mtumishi wa Mungu Isaka, licha ya kwamba Isaka alikuwa ni mbarikiwa toka tumboni kwa mama yake, lakini hizi roho hazikumwacha. Sikiliza, kuna watu wanadhani kwamba sababu labda wameokoka, kuna baadhi ya maroho yatakuwepo yanawasamehe. Sikiliza tena, wewe uliokoka vizuri ndio uko kwenye danger zone, shetani hata acha kukujaribu, atakujaribu. Kuna watu wanafikiri kwamba wakiomba sana, wakifunga, wakipanda milimani, wakitoa sadaka, yani hawatajaribiwa sana. Sikiliza, shetani huwa ndo anawapenda hao watu. Unaweza ukaniuliza kulikoni? Angalia Biblia, maandiko yanatuambia habari za Yesu. Shetani alimjaribu alipokuwa kwenye nguvu ya Mungu, alipokuwa kwenye maombi, alipokuwa na uhusiano wa karibu, shetani alimjaribu. Labda wewe ni mwana wa Mungu, labda wewe ni Mkristo, labda unampenda Mwokozi sawa, labda wewe ni mwana wa Ibrahimu sawa, labda wewe ni Isaka sawa, lakini shetani hataacha kupambana na wewe. Kinachotakiwa tu ni wewe kusimama imara na neno la Bwana. Anapokujia we mchape andiko, mwambie ya kwamba imeandikwa, adui zangu watanijia kweli kwa njia moja, lakini watanikimbia kwa njia saba. Haleluya! Biblia haijasema kwamba adui hatakujia. Amesema watakuja, tena sio watakuja, watakuja. Watakuja maana ni kwamba ni wengi, yaani ni mobu ya maadui wanakujia. Lakini maandiko yanasema watakapokuja watajikwaa mbele yako, wataanguka. Kwa hiyo wewe unapowaona wanakuja usikimbie, usiogope, usiyeyuke. Sasa maandiko yangu yanasema huyu bwana akaendelea, hakukata tamaa. Kuna watu mnatumia njia ambayo ni wrong. Unapovunjwa unakubali kuvunjika. You are mistake.
Unaharibu. Unaporudishwa nyuma, wewe usikubali kurudi nyuma. Haleluya, wana wa Mungu. Wanapojitahidi kukuzima, wewe usikubali kuzimika. Angalieni Isaka, wanajaribu kumvunja moyo na safari yake ya kuchimba hivyo visima, lakini yeye anakataa kuvunjika moyo. Ndugu zangu, sio jambo rahisi kuchimba kisima. Kwanza hiyo nchi, historia hiyo nchi ilikuwepo ni nchi ya ukame. Ni nchi ya ukame. Unafahamu Mashariki ya Kati huko, karibia sehemu kubwa ni jangwa huko kwa Waarabu. Kwa hiyo uchimbe mpaka upate maji ni mwanaume kweli. Alafu from nowhere umepata hayo maji unanyang'anya. Unaweza ukasema cha kuendelea mbele tena ni kitu gani? Lakini Isaka alikataa, alisema sinyamazi mpaka Mungu wangu ajitukuze. Ukikata tamaa ukalala chini, maana yake ni kwamba umemfurahisha shetani. Daima unapopambana na roho ya ukimbizi, usikubali kushindwa. Cha kwanza wamechukua, lakini jamaa hakati tamaa. Cha pili tena wamechukua, lakini jamaa hakati tamaa. Mwisho cha tatu maandiko yanasema kwamba wale Wafilisti wenyewe wakashangaa kwamba hivi huyu ni jini? Kuna watu ndugu zangu wakishapambana na wewe sana, mwishoni wanashikwa na hamaki, hivi huyu mtu, yani wanarudi nyuma eti kwamba hivi tumemsema yote mabaya haongei, hivi huyu mtu vipi? Wanashangaa. Wanashangaa. Tumemvurugia kila mahali lakini yuko hivi, ni binadamu huyu? Na mimi natamani muwe na hiyo roho. Yaani usimame imara mpaka adui yako agune aseme, ama huu ni mwaka wangapi napambana naye? Mbona hayumbi? Mbona hageuki? Oh my God. My God. Mwishoni wa Filisto wenyewe akasema hivi, hili ni jamaa tumelidhulumu halikati tamaa. Tumelinena mabaya haligeuki. Tumelivuruga kwa namna zote, hata kanisani haachi kwenda. Hata kumtumikia Mungu haachi. Tumemsema hivi na hivi na hivi na taarifa anazo, lakini hata hatuchukii. Maandiko yanasema kwamba wakaacha kupambana naye kwenye kisima cha ngapi? Cha tatu. Akakiita hicho kisima Rehoboth, akisema sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi na kustawi na kuongezeka. Haleluya, wana wa Mungu. Shughulika na roho ya ukimbizi. Roho ya ukimbizi siku zote inakufanya usidumu kwenye jambo zuri, inakufanya usidumu kwenye jambo jema. Roho ya ukimbizi daima yote imechanganyikana na roho ya masumbufu. Unakuwepo ni mtu wa kusumbuliwa sumbuliwa tu, yaani unasumbuliwa sumbuliwa tu, mausumbufu hayaishi. Yaani unakuwepo ni mtu ambaye hauna utulivu. Nisikilize mwana wa Mungu, nikwambie jambo moja. Wewe vaa imani. Huwa kuna roho zingine za ukimbizi zinapambana na watu mara mbili. Huwa kuna roho zingine za ukimbizi zinapambana na watu mpaka uzeeni. Wanahakikisha watakuwa wakikukimbiza ujanani mpaka uzeeni, kwamba wewe hakuna siku utatulia. Roho ya ukimbizi. Kuna aina nyingine, zingine zinahakikisha kwamba zitakukimbiza mpaka kifoni. Wanang'ang'ana na wewe. Unakuwepo ni mtu ambaye una maisha fulani ya mikuki mikuki isiyokuwa na mwisho. Mikuki mikuki, yani kila mahali wewe hauna furaha, kwenye ndoa hauna furaha, watoto ule wazaa hauwafurahii, yani kila hatua moja unayoipiga ni matatizo kwako. Kwenye afya hauna furaha, kwa watoto wako hauna furaha. Ukimwangalia huyu ni huzuni, ukimwangalia huyu, yani kila mmoja hakupi raha. Ukiingia kwenye uchumi ni shida kila mahali. Wakati mwingine hata maisha yako ya ndani yanadhoofika roho. Maana zile roho za ukimbizi daima zote hazikupi utulie. Yani unafanyishwa kama vile chombo fulani. Wewe ni wa kuchimba na kukimbia, kuchimba na kukimbia, kuchimba na kukimbia. Wakati mwingine hata ni kwenye uzao wako. Kuna wengine mmewekewa ukuta hata na watoto wenu. Mtoto umemzaa, mtoto umemlea, lakini cha ajabu hataki hata kukuona. Hataki hata kukuona sura.
Unasikia tu yuko mahali fulani, yani anaweza kukaa hata miaka 2 hajainua hata simu, hakukumbuki kabisa. Kuna ukuta fulani umewekwa hapo. Mimi nataka nikwambie kwamba leo kama ni uzao wako, Bwana anaurejesha mikononi mwako. Kila nguvu ya ukimbizi inayotenda kazi inaenda kwenda kubomoka. Kama ni uchumi wako, Bwana anaurejesha. Kama ni afya yako, Bwana anarejesha. Simama imara, waambie Wafilisti, siko tayari kukimbia tena. Lazima ufanyiwe nafasi. Pokea nafasi kwa jina la Yesu.
Napokea, napokea, napokea.
Pokea nafasi kwa jina la Yesu. Pokea nafasi kwa jina la Yesu.
Napokea, napokea. Amen, napokea.
Pokea nafasi. Pokea nafasi.
Napokea, napokea, napokea nafasi.
Pokea nafasi.
Napokea.
Ninaiona nafasi mpya.
Napokea, napokea.
Bwana anakufanyia nafasi kiuchumi.
Napokea, napokea, napokea.
Bwana anakufanyia nafasi kiafya.
Napokea.
Bwana anakufanyia nafasi kwenye ndoa yako.
Amen.
Bwana anafanya nafasi kwenye uzao wako.
Amen. Amen. Amen.
Bwana anafanya nafasi kila eneo kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Umekimbia muda mrefu, leo ni mwisho wa kukimbia. Sasa sijajua wewe roho ya ukimbizi imekaa kwenye eneo gani. Kuna wengine imekaa kwenye familia, kuna wengine imekaa kwenye afya, kuna wengine imekaa kwenye biashara, kuna wengine imekaa kazini, kuna wengine imekaa kwenye maisha yao ya rohoni, kuna wengine imekaa kwenye vipawa na karama Mungu alizoweka ndani mwao, kuna wengine imekaa kwenye vibali vyao. Kibali chako hakidumu, kinainuka kwa muda mfupi, kinaanguka, kinakufa, kinaanguka. Shetani anapotaka usitulie kwenye urithi wako, huwa anakutumia roho ya nini? Kitabu cha Waamuzi sura ile ya 11 mstari ule wa kwanza na wa pili. Biblia inasemaje? Basi huyo Yefta Mgileadi alikuwa mtu shujaa sana, naye alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba. Gileadi akamzaa Yefta. Mkewe huyo Gileadi akamzalia wana, na hao wana wa mkewe hapo walipokuwa wamekuwa wakubwa, wakamtoa Yefta na kumwambia, wewe hutarithi katika nyumba ya baba yetu, kwa sababu wewe u mwana wa mwanamke mwingine. Ndipo Yefta akawakimbia hao nduguze, akakaa katika nchi ya Tobu. Na watu mabaradhuli walikwenda na kutangamana na Yefta, wakatoka kwenda pamoja naye. Maandiko yanasema kwamba Yefta alikuwa ni mtu shujaa, alikuwa ni mtu mwenye kibali, alikuwa ni mtu mwenye nyota inayong'aa. Unaniambia nimejuaje? Angalia mstari wa kwanza, inaelezea Yefta alikuwa ni mtu shujaa sana, lakini kasoro yake alikuwa ni mtoto wa nje ya ndoa. Kwa hiyo Mungu pamoja na kwamba alikuwa ni mtoto wa hivyo, lakini bado mbele za Mungu Yefta alipata neema. Haleluya, wana wa Mungu. Kuna watu wanaweza kukudharau kwa vile wanavyokuona na vile wanavyokufahamu, lakini nataka nikwambie kwamba usifanye kosa la kujidharau wewe mwenyewe. Waachie wanadamu kazi ya kukudharau, waachie wanadamu kazi ya kukuponda, lakini wewe mwenyewe usijiponde. Sasa shida moja ni kwamba kuna watu wanapondwa na wenyewe wanajiponda. Fika mahali fulani mwambie shetani, sifai mbele yako wala mbele za wajumbe wako, lakini mbele za Mungu wangu nafaa sana. Hayo ni maneno waweza ambia kila anayekuona hufai kurithi, anayekuona hufai kutawala. Maandiko yangu yanasema Yefta akakimbia, akakimbia, akaacha urithi wake, akakimbia. Ndugu zangu, kuna watu Mungu anataka urithi. Kuna vitu Mungu anataka umiliki, utawale. Wakati mwingine kuna vitu vinavyoonekana na visivyoonekana. Unajua kumiliki na kutawala ni zaidi ya kuwa na pesa, ni zaidi ya kuwa na magari, ni zaidi ya kuwa na majumba. Kumiliki na kutawala ni kitu kikubwa sana. Haleluya, wana wa Mungu. Sasa maandiko yanasema kwamba huyu mtu, kwa sababu shetani alishaona kilichoko ndani ya Yefta. Kweli wako watoto wa ndani ya ndoa lakini wamekosa ushujaa. Kweli wako ambao kibinadamu wanaonekana kwamba wanafaa lakini hawakuwa na hiyo neema. Sasa shetani akaamua apambane na huyu mwenye neema. Rejea mazungumzo niliyokuambia mwanzoni kwamba ukiona mishale inaongezeka kwako, ujue sio wewe unayepigwa vita. Kuna kitu kinachomsumbua shetani kiko ndani yako. Hata uzao wako, ukiona mtoto anayepata mashambulizi sana, kaa naye karibu. Sasa maandiko yanasema kwamba Yefta akawa amekimbia akaenda kwenye nchi ya Tobu. Hajapenda kukimbia, no, lakini alikimbizwa. Yawezekana hata hapo mahali uliko kuna maisha fulani unayaishi haujayapenda, lakini Kuna roho imekukimbizia huko, umefukuziwa huko. Inawezekana umefukuziwa ukapera, umefukuziwa utasa, umefukuziwa magonjwa, umefukuziwa anguko la familia, watoto hawakusikilizi, umefukuziwa hiki na kile, labda kuna magonjwa yako ndani umefukuziwa. Kwa hiyo unaishi ndani ya huo ulimwengu wa hiyo hali ulionayo. Hiyo ndio Tobu yako. Tunaposema nchi ya Tobu, sasa wewe ondoa Tobu geographically, wewe ingia Tobu in spiritually. Kwa hiyo akawepo anakaa huko Tobu. Tobu ya kuonekana mtu asiyefaa, Tobu ya kuonekana mtu dhaifu, Tobu ya kuonekana hafai kumiliki, hafai kurithi, Tobu ya kuonekana ana kasoro daima, Tobu ya kuonekana yeye hafai kupata. Akawa amekaa humo Tobu, ameinamisha kichwa kwa majonzi makubwa, anakumbuka kile ndugu zake walichomfanya. Mimi nataka nikwambie kwamba hata kama ulifanywa kitu gani, wewe achilia hayo, kwa sababu hayo Mungu anageuza kuwepo. Anageuza kuwepo ni utukufu mkubwa katika maisha yako. Akakaa hapo katika nchi ya Tobu kwa miaka isiyojulikana. Lakini siku moja Mungu akaruhusu jaribu liwapate wale waliokuwa wamemfukuza. Na lilipowapata hilo jaribu, wakamkumbuka Yefta ambaye walikuwa wamewahi kumfukuza miaka mingi iliyopita. Maandiko yanasema kwamba wakaenda kwa heshima na unyenyekevu, wakamuomba Yefta arudi nyumbani awe amiri jeshi mkuu wa kuwasaidia kutangulia vitani. Nisikilize mwana wa Mungu, ni swala la muda tu. Hautabaki kuonekana hivyo milele yote. Kuna siku thamani yako itakumbukwa, itaonekana. Kuna siku thamani yako itarudi. Sasa jambo la kwanza katika kuivua hii roho ya ukimbizi katika maisha yako, jambo la kwanza kabisa, jione wewe ni bora na ni wa thamani machoni pa Bwana. Hiyo ni pointi namba 1. Jione wewe ni bora na ni wa thamani machoni pa Bwana. Jinsi hiyo hiyo ulivyo, jione wewe ni bora na ni wa thamani machoni pa nani? Pa Bwana. Hivyo hivyo ulivyo. Kuna watu wanafanya kosa kwamba eti Mungu atawapenda zaidi watakapokuwa katika hali fulani. Sikiliza, unakosea. Thamani yako mbele za Mungu iko pale pale. Alipompenda Ayubu akiwa amebarikiwa, ana afya nzuri, amenenepa, ana familia yake, ndivyo hivyo hivyo alipokuwa anampenda wakati amefilisika. Hilo ni jambo la kwanza. Mungu anachukia pale anapokuheshimu alafu unaivua heshima yake. Anakuona unaweza alafu unajiona uwezi. Anakuona unafaa alafu unajiona hufai. Anaona maisha yako yanakuwa sawa, wewe unayaona yanaishilia. Anakuona umepona, wewe unajiona ndo unakufa. Hiyo inasababisha ile roho ya ukimbizi iendelee kukimbiza. Bwana Mungu atusaidie sana. Jambo la pili ambalo ni la muhimu sana ili uweze kulifahamu na uweze kulijua, usikubali kukimbia. Usikubali kufanya nini? Kukimbia. Ukikimbia ndo na wenyewe wanaongeza spidi kukukimbiza sana. Ndio maana kuna watu, sikiliza mwana wa Mungu, ndio maana kuna watu katikati yenu majaribu yanawakimbiza daima, maana wasimami. Simama ukauone wokovu wa Bwana atakao kufanyia leo. Simama ukauone wokovu wa Bwana. Sijui roho ya mauti inatumiwa. Sikiliza, watume kila roho ya mauti. Simama tusema, kama Mungu hajasema siendi mahali. Sifi kwa ugonjwa, sifi kwa sumu, sifi kwa majini, sifi kwa mapepo. Wakitega chooni Bwana atategua, wakitega barabarani jini makata la ajali Bwana atategua. Sitakufa mpaka siku ya Bwana ifike. Haleluya! Oh my God. Nami nataka nikutangazie ya kwamba haufi kwa pressure, haufi kwa sukari, haufi kwa sababu ya kuangaliwa vibaya, hautakufa kwa sababu ya waganga, hautakufa na chochote kile. Utakufa kwa neno la Bwana na kwa saa ya Bwana. Haleluya!
Amen.
Simama pale mahali uliko sasa.